Wana Simba, afu anatoka nje anawajibu kejeli wana Simba na kuwadharau na kusema yeye aondoki ndani ya Simba, anashindwa kujiuzuru. Huyo mtu kwa sababu gani anang'ang'ania kwenye Simba? Unafikiri anakaa bure pale? Ule sio msikiti wala kanisa kusema labda anatoa msaada au mashehe na mapadri wenyewe kuna maslahi wanayapata makanisani na misikiti. Itakuwa yeye anang'ang'ania ndani ya Simba Sports Club. Ile timu alianzisha yeye, timu ya baba yake ile. Kuna timu nyingi zinataka ufadhili. Sawa eh? Ziko timu nyingi zinataka ufadhili. TFF wanahangaika, wanapiga kelele kila siku. Hebu hizo bilioni 87 alizonazo yeye akawekeza hata kwenye Lipuli ya Iringa imepotea, irudi ligi kuu. Anazungumza mada zile zile mwaka wa 4, mambo yale yale anayazungumza kwa kutuona si wana Simba sijui hamnazo, sijui hatuna akili. Hivi anatuonaje yule bwana sisi? Yeye mimi abaki na utajiri wake. Kama Mungu alimpa rehema, alimpa yeye, kampa utajiri yeye. Ni faida yake yeye na familia yake. Sisi kwetu huku hatuhitaji kabobo tena, waha wanasema, wala lujwejwe hatutaki. Sisi tumeshachoka. Kumlazi ndugu mwandishi. Hatuhitaji hayo mambo. Mimi sifaidiki na yeye kwa chochote. Mimi sio Dr. Mohamed Dewji takaa yeye yule Dr. Mo sijui nikae yeye nimtetee yeye. Mimi sio GB64. Sawa eh? Mimi sio sijui MK Mziwanda nikae nimtetee Mangungu kwa sababu ananikataa tiketi za ndege. Mimi nipo kwa ajili ya Simba yangu Sports Club. Tunahitaji furaha, tunahitaji mapenzi, lakini ukiangalia Simba haina watu sahihi. Kuanzia kwa mfadhili hakuna watu sahihi, huyo Try Again ndo wale wale, huyo Mangungu ndo ya la usiseme. Baada ya kuwaambia wana Simba mambo ya ukweli yanayoendelea ndani ya Simba, yeye amekaa pale anatukanwa yeye na familia yake, kila mtu anamuona yeye hana maana kwa kumlindia mtu heshima. Ya nini yote hayo? Yote ya nini hayo? Wamepata mfadhili huyo kuhusu mambo ya uzabuni wa jezi, wanamuita Bwana Jairuti. Hem basi mpende hata timu Jairuti basi. Kama yeye anaweza akainvest bilioni 38 ndani ya miaka 5 kwa ajili ya kutengeneza upande wa jezi, huyo mtu kwa nini msimpe timu? Huyo mfadhili timu hii aiache. Kivuli chake yeye ndio kinaitesa Simba. Kuna watu wanaitamani Simba, wana pesa, wana riziki, lakini wanashindwa kuja kwa kivuli chake yeye. Alafu hii timu hajamilikiwa, hajaimiliki. Hata hizo asilimia 49 bado hajazimiliki. Kwa nini anaiendesha Simba na kuing'ang'ania? Kama yeye anapata hasara, hana anachokipata, kuna watu wanampiga majungu na fitna, si akafanya shughuli zingine jamani? Hiyo elimu aliyosoma na utajiri alionao, au kwa sababu alikuta kwao? Kama kweli aliuongezea utajiri wa kwao kwa maarifa yake yeye, mbona ni swala dogo? Achana na hawa watu wa Swahili, hii klabu ya Kiswahili hebu achana nayo. Kama una faida unayopata, kwa nini unang'ang'ania? Lakini anatuletea mada zile zile, anaona si watu hatuna akili. Anang'ang'ania maviongozi, viongozi wale wale, anakuwa anawahamisha shift tu kama vile askari, leo analinda hapa, kesho atalinda Mwinyi, kesho kutwa ataenda Isevya, kesho ataenda Chemchemu. Ndio anachokifanya yeye. Huyo Try Again atamhamisha hapa, atampeleka hapa, mwingine atampeleka hapa, mwingine atamrudisha huku. Wakirudi ndani yeye na kina Mangungu lao moja, kina CPA Samasudi lao moja, kina Mama Asha Baraka lao moja. Ila huku nje watu wachache wanaoelewa hayo mambo. Na kuhakikishia kama Murtaza Mangungu angekuwa hana maslahi upande wa mwekezaji na ndani ya Simba, asingekubali haya matusi yote yeye anatukanwa.
Kwa nini unasema hivyo asingekubali?
Kwa sababu hana anachofaidika zaidi ya kutukanwa na kudhalilishwa familia yake na ndugu zake, ndugu na jamaa, na yeye mwenyewe utu wake kutoka. Kuna mwana Simba saizi anamsema vizuri Mangungu. Kila mtu anamzungumzia kwa mabaya. Nafikiri kwa sababu gani? Amekubali kuwa jalala kwa faida za tumbo lake na familia yake na watu wake alionao. Kuna maslahi anayapata kupitia kwa huyo mwekezaji. Na yule mzee mwingine yule, sijui anamuita Try Again. Ila kama angekuwa hana anachokipata, hashibi, hana mateni percent wanayozungumza watu, asingekubali kuvaa joho la ujalala wakati yeye hana anachokipata ndani ya Simba. Angekuwa ameshatomboka, angekuwa ameshazungumza, angekuwa ameshawaambia wana Simba ukweli unaoendelea ndani ya timu. Ila kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kwa sababu katika hiyo vitu vinavyofanyika mle ndani yeye hana hasara, sisi tunaumia. Yeye ni Simba kama sisi, kuumia anaumia, lakini anaumia huko anapata maslahi. Huyo Ahmed Ally ni mwana Simba, anaumia lakini si anapokea mshahara. Haya, na mimi napokea mshahara kwa nani? Sina mshahara naopokea zaidi ya kutaka furaha kwenye timu yangu. Timu yangu imejaa tu watu wa hovyo, watu hawaeleweki, watu makanjunju, wanafanya vitu kwa maisha yao binafsi. Yani mtihani tunakwambia shehe. Yani mtihani kwamba timu inaingiza pesa.
Mlifika finali nyinyi.
Mbona jana kwenye press yake hajazungumzia mapato na matumizi ya Simba? Kama yeye ni rais wa heshima wa Simba, anazungumza vitu vile vile tu.
Simba bana inaingiza pesa zake, huo ndio ukweli. Sema viongozi walioko Simba hawana dhamana. Si unaelewa vizuri? Upande wa wanachama hawana dhamana, hata kama yule bwana hatoi pesa, pesa akizitoa na wenyewe anazipiga, hawana dhamana hata ya kwenda benki kuchukua pesa kwa ajili ya taasisi ya Simba Sports Club kufanya usajili, watairudisha. Hiyo dhamana viongozi walioko Simba hawana, wote wanaonekana ni makanjunju tu, makanjanja, wote wanaonekana ni makanjanja. Ndio maana Simba tunayumba, Simba tuna viongozi sahihi, walioko pale wote mawazo yao mgando. Wengine walikuwa wabunge wameshindwa kuwaongoza wananchi, wamekimbilia kwenye Simba. Kwa hiyo huwezi kuelewa Simba inaingiza shilingi ngapi, inapata hasara wapi, yani vyote huwezi kuvielewa, ni hasara juu hasara. Sisi tukubali msimu ujao ni msimu wa mateso pia. Hakuna kikubwa wala cha ajabu kitakachofanyika Simba Sports Club. Cha msingi msimamo wao ni ule ule, wasing'ang'anie kwa mtu mmoja kutaka aondoke ndani ya Simba. Wana Simba wote wa Tanzania nzima waandamane, mfadhili aliyopo Simba na watu wake, sio yeye. Yani wajikusanye kile kijiji chote, kuanzia huyo mfadhili wa Simba aliyopo upande wa kule, sijui upande wa bodi ya wakurugenzi yake, mpaka upande wa wanachama wale wote wapishe waondoke kwa kupitia mkutano mkuu, waitishe mkutano mkuu Simba Sports Club, wale uongozi wote upigwe chini, huyo Mo Dewji Simba yani ikiwezekana achane nayo, kwa sababu yeye ni mfadhili na sio mwekezaji. Zile asilimia 49 kwa mujibu wa RITA na serikali, bado mchakato haujakamilika kwa asilimia 49, bado yeye sio mmiliki. Huo urais wa heshima wa Simba Sports Club alipewa na wanachama kupitia mkutano mkuu. Kwa kupitia mkutano mkuu huo huo wakamvue urais wa heshima huyo Mohamed Mo Dewji, wakamvue Umangungu mwenyekiti, timu ibaki huru, timu isiwe na kivuli cha Mohamed Mo Dewji kinatutesa. Timu kikiwa na kivuli cha Mohamed Mo Dewji kinafanya watu wengi washindwe kufanyeje? Kuja kuinvest kwenye Simba, kwa sababu yeye ni kanjanja, mjanja mjanja, hafanyi usajili wa aina yoyote. Shehe, yeye kama anatoa pesa zake hawezi kukubali kusajiliwa Joshua Mutale Budo, hawezi kukubali kusajiliwa Edwin Balua. Tunaelewana? Simba Sports Club inashindwa kusajili quality player, hata wachezaji loko wa Kitanzania. Sijui kama tunaelewana. Wachezaji wa Kitanzania ambao ni local player, ambao ni quality, wana uwezo wa kucheza Yanga, Simba, Azam na timu nyingine nje ya nchi. Simba wanashindwa. Tulipata bahati kwa Yusufu Ali Kagoma kwa sababu mchezaji ana mapenzi binafsi na timu, akaamua kuja kucheza Simba kwa sababu Yusuf Kagoma ni quality player. Katika local player wa Kitanzania, Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye ni quality, na ndugu zetu walikuwa wameshamtaka, ila kwa sababu yeye mchezaji ana mapenzi na Simba na aliona sehemu sahihi ni kwenda kucheza Simba, aliamua kuja kwetu. Lakini tafuta quality players zingine za Kitanzania ambazo tulizitaka sisi tukashindana nazo. Sio, unaelewa vizuri? Wote hatujawasajili, tunasubiri kusajili wachezaji ambao wa Kitanzania pia wana low quality. Mchezaji wa Kitanzania mwenye quality.